Biblia inasema samehe 7 mara 70, samehe 7 mara 70. Nilikuwa na ombi kwa yule mtumishi ambaye alikosewa na mtumishi mchungaji na nabii Mashimo. Nikuombe, ninaomba tena kama mtumishi wa Mungu nabii Prophet Nyundo, ninakuomba mtumishi wa Mungu kwa unyenyekevu mkubwa sana, ninakuomba umsamehe. Yule ni mtumishi wa Mungu, alijikwaa, alikosea, usikute alitumia hasira, mazingira hayo ambayo ya haki yako kabisa. Msamehe, ninakuomba kama mtumishi wa Mungu, kama nabii wa Bwana, ninakuomba umsamehe. Narudia, ninaomba umsamehe. Biblia inasema samehe 7 mara 70. Sisi wenyewe tunamkosea sana Mungu. Hakuna aliye mkamilifu. Sasa ninaomba msamehe mtumishi Mashimo, mchungaji Daudi Mashimo, nabii wa Mungu ambaye alikuwa anaifanya kazi Tanzania, lakini sasa yuko ndani. Ninakuomba sana mtumishi wa Mungu umsamehe. Narudia tena, namuombea msamaha, umsamehe. Lakini sio kwa namna mbaya, lakini ninasema kuomba Joe Devi, mtumishi wa Mungu ambaye yuko hapo Arusha, tafadhali ninakuomba. Mimi naitwa Nabii Prophet Nyundo, naitwa Prophet Nyundo. Ninakuomba umsaidie mtumishi wako, umsaidie mwanao ambaye alikubali kuwa chini yako, na mara nyingi alikuwa akikuelezea sana, alikuwa anakuelezea sana huyu Daudi Mashimo. Ninaomba umsaidie, una uwezo huo pia, kwa sababu una kibali kwenye nchi ya Tanzania. Msaidie kwa muda mchache aliyokaa huko ndani, huko mahabusu jela, amejifunza. Ninaomba Jodevi, nabii wa Arusha, naomba umsaidie huyo mtumishi wa Mungu, msamee hata kama wewe alikukosea au alimkosea huyo. Ni kweli wanaokosea ni watu, wanaokosea ni watu, ndio tuko duniani tunakosea na tunasameana na tunatakiwa tusameane kwa sababu sisi ni wenye dhambi. Lakini Biblia inasema mtu akijihesabia yeye ni mwenye haki anajidanganya mwenyewe. Basi Mungu wa mbinguni akubariki. God bless you. Na tunabarikiwa na moyo wa wewe mama ukishageuka na kumkumbuka huyo mtumishi na kumsamehe. Tutathamini hilo na tunakuombea. Mungu akubariki. Amen. Jina langu naitwa Nabii Nyundo, Prophet Nyundo. Mungu akubariki sana. Amen.
Prophet Nyundo, hata sasa ninaomba msamaha kwa ajili ya mtumishi huyu Prophet na nabii wa Bwana Mashimo. Ninaomba msamaha kwa ajili yake. Ninaomba msamaha kwa ajili yake. Sisi ni mwili wa Kristo Yesu. Sisi watumishi wote ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania ni mwili wa Kristo. Mimi Prophet Nyundo nikimuona mtumishi fulani anaumia au anateswa, moyo wangu lazima umie, moyo wangu lazima uteseke, kwa sababu ni mwili wa Kristo unateseka. Ni sawa sana mwili wangu umepata jeraha. Sasa ninakuomba Nabii Jodevi kutoka Arusha, msaidie huyu, ni sehemu ya mwanao. Kwa muda ambao mmeishi naye au amekuwa ni sehemu ya familia hapo kanisani, amekuwa ni sehemu ya huduma yako, ni baba, ni kama wewe ni sehemu ya baba. Niombe umsaidie mtumishi huyu. Lakini hata kama kuna mtu mwingine nje ya Jodevi anaweza kumsaidia mtumishi huyu, aweze kumsaidia. Jamani, kile upandacho utavuna. Mimi ninachoamini katika neno la Mungu, kile upandacho utavuna. Ukipanda wema utavuna wema, lakini ukipanda ubaya utavuna ubaya. Sasa tujitahidi kushirikiana. Alikuwepo ni mtumishi ambaye mambo yake mengi yamesimama, alikuwa anashiriki, anafanya kazi yake ya Mungu. Baada tu ya kuingia ndani, mambo yake yote yamesimama. Kazi ya Mungu imesimama, kazi ya Mungu inaharibika. Lakini yuko wapi mtu mwenye huruma?
Yuko wapi mtu ambaye mwili wa Kristo unaumia tena kama anavyoumia mi Prophet Nyundo? Tuungane angalau tumsaidie mtumishi huyu Nabii Mashimo, Komando Mashimo, na ili Mungu amsaidie awe huru na kazi ya Mungu iendelee na shughuli ziendelee, kwa sababu kwa sehemu yake alikuwa ana fiti kwenye eneo lake, hata kama mapungufu ya kibinadamu yapo. Hamna ambaye anaweza kana ana mema 100%. Kila mwanadamu ana mapungufu yake, lakini ana mema yake. Kila mwanadamu ana mapungufu. Sasa naomba tusiangalie mapungufu ya mtumishi wa Mungu Nabii Mashimo, tuangalie kwa wakati huu mtumishi huyu atolewe, na Mungu atatubariki na atatukumbuka. Amen.